Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji, tusome kwa pamoja neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura ya 9 aya 7 hadi aya ya 9. Herode mfalme alisikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika kwa sababu watu wengine walisema ya kwamba Yohane amefufuka katika wafu, na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Lakini Herode akasema, Yohane nilimkata kichwa. Basi ni nani huyu ambaye ninasikia mambo haya yote juu yake? Akataka kumuona. Neno la Bwana. Ni wazi kwamba neno la Mungu lina nguvu. Kwa kweli neno la Mungu ndio nguvu yenyewe. Tukumbuke Yesu alipokuwa anaanza utume wake, alijiandaa. Na utume wake kwanza kabisa unaanza na kufundisha neno la Mungu. Sasa alipokutana na changamoto kubwa ya Ibilisi, ya Shetani, Yesu alitambua kwamba ili amshinde Shetani anahitaji nguvu ya neno la Mungu. Na ndio maana alitumia neno la Mungu kwa majaribio yote matatu aliyopewa na Shetani. Alikuwa anasema kabisa Yesu kwamba neno la Mungu linasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Neno la Mungu linasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Neno la Mungu linasema Mungu ni mmoja tu, muabudu yeye peke yake. Akamshinda Shetani. Kwa hiyo nguvu ya neno la Mungu, neno la Mungu ndio nguvu yenyewe. Sasa hapa katika Injili ya Luka sehemu hii tuliyosikia, tunaona nguvu ya neno la Mungu. Kwamba Herode alikuwa ni mtawala wa Kiyahudi ambaye anatawala, amewekwa na Kaisari ambaye ni Mrumi. Kwa hivyo Herode alijua vizuri habari za historia ya ukombozi, jinsi Mungu alivyohusiana na Wayahudi wa Israeli. Na yeye ni Mwisraeli, huyu ni Myahudi huyu Herode. Na ajabu ni kwamba kwa kuwa aliishi kipindi cha Yohane Mbatizaji, na Yohane Mbatizaji ni nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Tukumbuke kwamba manabii walikuwa ndio watu wa neno la Mungu, ndio wajumbe wa neno la Mungu, ndio watangazaji wa neno la Mungu. Hivyo neno la Mungu ndio lilikuwa nguvu yao. Neno la Mungu ndio lilikuwa mada yao, wanaongea juu ya neno la Mungu hawa manabii. Sasa Herode aliwahi kuambiwa ukweli wa neno la Mungu na huyu Yohane Mbatizaji. Na kwa sababu hakulipokea neno la Mungu, akamuua Yohane Mbatizaji. Lakini kwa kumuua Yohane Mbatizaji haina maana ya kulififisha au kuliangamiza neno la Mungu. Neno la Mungu daima linabaki. Hata ukimuua mjumbe wake, neno la Mungu linabaki. Sasa huyu Herode yupo katika mahangaiko kwa sababu hakulipokea neno la Mungu kwa kupitia nabii, yani Yohane Mbatizaji. Alikosa amani, alikuwa katika mahangaiko. Anaposikia habari za Yesu kwamba Yesu anaendelea kufundisha neno la Mungu, tena amelipa neno la Mungu nafasi kubwa kuliko mama yake, kuliko ndugu zake, na wale wote ambao wanalisikia neno la Mungu na kuliishi, anasema hao ndio mama yake, ndio ndugu zake. Herode alianza kuogopa, hofu ilimuingia, na ndio maana watu wakamwaminisha kwamba inawezekana Yohane Mbatizaji amerudi au Eliya au mmojawapo wa manabii. Kwa hivi Herode alikuwa na hofu ya manabii, na sio tu Herode, watu wengi walikuwa na hofu ya manabii kwa sababu manabii walikuwa wasema ukweli. Neno la Mungu daima ni kweli. Mtume Paulo au mwandishi kwa waraka wa Waebrania anasema neno la Mungu ni kama upanga lenye makali kuwili, linakata. Aliangalii mtu. Hata Yesu aliambiwa wewe ni nabii, ni mwalimu, unafundisha kweli, huangalii sura ya mtu, unaongea ukweli, na ndio neno la Mungu. Sasa manabii walifanya utume huo wa kulifikisha neno la Mungu vile inavyotakiwa. Lakini Herode alitamani kumuona Yesu. Kwa nini? Sio kwa sababu Yesu ni Yohane aliyefufuka, au sio kwa sababu Yesu ni Eliya aliyerudi tena, au kwa sababu Yesu ni mmojawapo kati ya manabii. Ila Herode alitaka kumuona Yesu kwa sababu alijua kwamba sasa atapata amani. Ile amani aliyoipoteza kwa kumuua Yohane Mbatizaji, kwa kulikataa neno la Mungu, kwa kulipuuzia na kutaka na kuamini kwamba amelifuta neno la Mungu. Sasa anataka kurudi amuone Yesu, akatamani kumuona Yesu. Manake alione neno likija kwake na kumletea amani.
Herode anawakilisha Wayahudi wote ambao walilikataa neno la Mungu, waliwakataa manabii. Na historia inaonyesha wazi kwamba manabii wengi waliuawa kwa sababu ya kusema ukweli, kwa sababu ya kulifikisha neno la Mungu vile inavyotakiwa. Sasa Herode anaposema anatamani kumuona Yesu, sio tu kumuona Yesu kwa sura kwamba Yesu yukoje, anatamani kurudishiwa amani aliyoipoteza. Ndugu zangu, sisi wengi katika maisha yetu tumepoteza amani katika jambo moja au lingine. Na tukiangalia sana katika hilo jambo moja au lingine tulilolifanya lisilo sahihi, lisilopendeza machoni kwa Mungu wala machoni kwa watu, ni kwa sababu tulipuuzia neno la Mungu. Tukilisoma neno la Mungu na kuliishi, hatutafanya jambo lolote baya litakalowajeruhi wengine wala litakalomuudhi Mungu. Tutafanya yote mema yanayompendeza Mungu na wengine, na hapo tutakuwa wenye amani kwa sababu tumempata Yesu, kwa sababu tunaliheshimu neno lake na tunalitendea haki neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.